Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, atakum ramadhanu shahru baraka yakshakumullahu fihi fayunzilu ar-rahma wa yahuttu al-khataya wa yastajibu ad-du'a wa yuba'i bikum malaikatahu fa'aru Allaha min anfusikum khairan fa inna ash-shaqiyya man hurima fihi rahmata rabbi. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila alichotupa. Tufanye hivyo na tuishi katika hali ya uchaji mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi yatufike ilhali sisi tunatajika ni katika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku tukimuomba Mwenyezi Mungu sana asubuhi, mchana, jioni, atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, leo Ijumaa ni Ijumaa yetu ya mwisho katika mwezi wa Shaabani mwaka 1446 sawa na 2025. Ijumaa itakayofuata insha Allahu Taala, kwa wale watakaokuwa hai na Mungu akawawafikisha, hapana shaka itakuwa ni Ijumaa ya mwanzo katika Ijumaa za mwezi wa Ramadhani. Idhan, kwa vile Ijumaa miongoni mwa kazi zake katika hutuba zake ni kukumbushana na kuhusiana, nichukue nafasi hii kukumbusha na kutoa bishara na kuelekezana kwamba tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Na alhamdulillah, sote si wageni kuhusiana na Ramadhani. Hakuna kipya, hakuna chenye ukakasi na ugegezi, isipokuwa ni kukumbushana tu. Ndugu zangu, siku moja au mbili kuanzia sasa tutakuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inapofika wakati kama huu na akaipata fursa kama hii, Alikuwa na maneno yake anayasema, kama katika hadithi iliyopokewa na sahabiyun Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Mtume alikuwa akikariri kusema maneno haya, na mimi namnukuu: atakum ramadhanu shahru baraka, inakujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Yakshakumullahu fihi, mwezi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufunikeni. Fayunzilu rahma, katika mwezi huo Mwenyezi Mungu anawateremshia rehema. Wayahutu alkhataya, katika mwezi huo Mwenyezi Mungu anafutilia mbali kabisa makosa. Wayastajibu duaa, katika mwezi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali maombi yenu mnapomuelekeza kwa kumuomba. Kisha akatoa agizo Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya yote hayo, yepi? Kufunikwa na Allah, kuteremshiwa rehma, kufutiwa makosa na kukubaliwa na kujibiwa maombi yenu. Baada ya yote hayo, Mtume anasema wayubahi bikum malaikatahu, anajifakharisha kwenu Mwenyezi Mungu mbele za malaika wake kuhusiana na nyinyi mnachokifanya. Akasema, na mimi nasema, fa'arullaha min anfusikum khaira fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi. Basi na nyinyi mliopata bakti ya kubebwa na kukubalika katika nafasi kama hiyo, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri ya roho na nafsi zenu. Kwa nini? Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi, mtu mwenye kustahiki adhabu, mtu ambaye linamfalia jina la kuitwa yeye ni muovu, mtu ambaye ni sawasawa kuishia motoni ni yupi? Mtume anamaliza, man hurima fihi rahmata rabbi, ni yule ambaye atanyimwa ndani ya Ramadhani rehma za Mola wake. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Ndugu zangu, baada ya Ijumaa ya leo kama nilivyosema, tunakwenda katika Ijumaa inayofuata na masiku ya Ramadhani. Na Ramadhani kwa ufupi ni hiyo aliyoitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wenye baraka nyingi, na sisi tunahitaji baraka. Ni mwezi wenye rehma nyingi, na sisi sote tunahitaji rehma. Lakini ni mwezi wa kufutiwa baada ya kusamehewa madhambi yetu, nasi tunalihitaji sana hilo. Lakini ni mwezi wa kukubaliwa maombi yetu. Tuna mambo mengi tunayataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatufikie, lakini kuna mengine tunayataka Mwenyezi Mungu atuondoshee, na tushamuomba kwa kumuomba na kumuomba, hali yetu ni ile ile, bora jana kuliko leo. Basi tujitahidini sana ndani ya mwezi wa Ramadhani kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa ni hichi alichokisema, Mwenyezi Mungu atajifakharisha na sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani, na akatutaka sallallahu alaihi wasallam na sisi kama vile mwenye kubebwa naye ajishike, fa'arullaha min anfusikum khaira, nendeni mkamwonyeshe Mwenyezi Mungu juhudi na kheri za nafsi zenu, kwa sababu mkiikosa Ramadhani ndio mshakosa kila kitu, kama alivyosema katika hadithi nyingine, raghima anfu rajulin adrakahu ramadhanu falam yughfar la, ameangamia mtu ambaye katika maisha yake alipata bakti ikampitikia Ramadhani japo moja tu, kisha ikawa hakusamehewa ndani ya Ramadhani kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Ud'u Allah.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunamtakia rehma na amani tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nawahusia pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Allah Allah, twendeni tukamche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana kumcha Allah katika kila dakika, sekunde na muda, ili pale atakapotufika mauti yetu yatufike aliyakuwa sisi tunahesabiwa katika kundi la wachaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tunakwenda katika Ramadhani, lakini niseme maneno muhimu haya tumalize khutba hii. Mwanadamu au mja, tunaposikia neno mja, basi ujue ni mkusanyiko na muunganiko wa vitu viwili, roho yake na mwili wake. Abdu min ibadillah, basi ujue mja ana vitu viwili, ana roho na ana mwili, na kila kimoja katika viwili hivi kina mahitaji yake na haja zake na dharura zake. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, binadamu hasa sisi wa sasa, katika viwili hivi kimoja tunakisahau kabisa. Tunaangalia zaidi miili yetu kuliko kutizama roho zetu. Haya ni makosa mahdh, hii ni hasara kubwa. Kumaliza masaa 24, haki yako wewe ni kuangalia mwili wako tu. Kama chakula kizuri, unatafuta chakula kizuri cha mwili tu. Leo mimi nataka nile biriani ya mwili tu. Kama nguo, unatafuta nguo za mwili wako tu. Kama mapumziko, mapumziko ya mwili wako tu. Kama nguo, mke, kipando, nyumba, vyote ni vya mwili tu. Hii ni hasara. Nichukue nafasi hii kukuomba na kukukumbusha, kwa vile una vitu viwili, kama vile unavyoshughulikia mwili wako, kuanzia leo uwe na umuhimu pia wa kuishughulikia roho yako na zaidi. Kabla ya kuangalia nini mwili utakula, ukiamka asubuhi, jitahidi sana, tizama nini roho yako itakula. Roho naye ina chakula chake. Kama unavyojitahidi ukiamka asubuhi ukafikiria utakunywa breakfast, sijui mnaita wenyewe, basi roho ina breakfast yake. Nguo za roho yako, mke mzuri wa roho yako, kipando kama una Vogue au sijui Toyota ya mwili, hebu jitahidi basi angalau upate baiskeli ya roho, japo baiskeli tu ya kunyonga nyonga, unatembea tembea nayo. Mmoja katika wanachuoni wa zamani anasema maneno haya, na nimalizie hotuba yangu hii kwa kujazia kidogo. Anasema, ya khadim aljismi kam tashka li khidmatihi atatulubu ribha fi ma fihi khusranu. Akatoa agizo, inhadh ila ruhi wastakmil fadailahu fa innaka birruhi la biljismi insan. Sasa bwana Ayubu, unaoishughulikia wakati wote mwili wako Ayubu, mpaka lini utakwenda mbio na kuushughulikia mwili? Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, huoni we unatafuta faida kwa kitu ambacho hakina faida, mwisho wake ni hasara. Mwili mwisho wake ni hasara tu. Akasema inhadh ila ruh, hebu tumia akili kuanzia sasa, shughulikia roho yako.
Wastakmil fadhailaha, na kamilisha mazuri matamu mabora ya hiyo roho. Kwa nini? Fa innaka, kwani hakika wewe, biruhi la biljismi insanu, unaitwa mtu, unaitwa mja kwa sababu ya hiyo roho hiyo, sio kwa sababu ya mwili. Na mwili ukiuendekeza sana ndo mwisho unakutana unagombana na Dr. Janabi. Juisi nyingi za kutosha zinadhuru mwili, sijui nini mwili. Ukisikia mtu ana figo ni mwili, ana sukari mwili, ana vurugu zote mwili. Mwili unakutia tabu. Mwenyezi Mungu anatuletea Ramadhani katika kutuonyesha ujambo hilo. Mabwana, nawaambia, namaliza kutuba hii, muda umekwisha. Ramadhani ni kwa ajili ya roho zetu, sio miili yetu. Twendeni sasa tukaipokee Ramadhani kwa ajili ya roho zetu na wala tusiipokee kwa ajili ya miili yetu. Tizama wale wote ambao kwamba wanajisingizia dharura za kutofunga Ramadhani, haina maana roho yake ndio inaumwa, mwili wake. Atakwambia mimi nina vidonda, mimi nina homa, mimi sijui nina nini kadha wa kadha. Kweli Mwenyezi Mungu ametoa dharura kuhusiana na mwili aliposema, faman shahida minkum shahra falyasumu wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Akaendelea mbele akasema, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hata kama unaumwa brother Ayubu, lakini kufunga kwako ni bora ikiwa unajua. Msafiri unaacha kufunga kwa sababu kwa kuchoka na safari, lakini wa antasumu khairul lakum, funga hivyo hivyo hata ukiwa safarini, kwa sababu kufunga ni bora kuliko kuacha kufunga ndani ya safari. Ndugu zangu, twendeni tukaishughulikie Ramadhani na kuipokea Ramadhani ya mwaka huu kwa roho zetu. Leo kuna mtihani mkubwa kwetu na hata kwa wake zetu. Sasa hivi kilichopo nyumbani, hata mie leo nimeulizwa huko, unaondoka bwana Ramadhani kesho, lakini safari hii sijui itakuwaje, vipi, blender imeharibika. Sasa saumu na blender wapi na blender? Yaani ugomvi nyumbani, blender, friji, mkeka wa kufutulia, vikombe. Eh bwana, mtu mzima unaanza vikombe ndani ya Ramadhani, kikombe, kijiko, pilipili mtama, bilinganya, kitumbua, sijui kitu gani. Nenda kaipokee Ramadhani kwa roho yako, kaitayarishie Ramadhani Qur'ani nyingi, nenda kaitayarishie Ramadhani tarawehe nyingi, nenda kaipokee Ramadhani kwa kukaa sana itikafu, nenda kaipokee Ramadhani kwa kuhudhuria darasa nyingi, nenda kaipokee Ramadhani kwa kusimama sana usiku, nenda kaipokee Ramadhani kwa kujisafisha kwa Allah. Hayo ndio mapokezi ya Ramadhani kiroho. Wacha masala ya Ramadhani itakuwaje, inakuja na mimi sina hela. Hivi asubuhi tu wakati naondoka nyumbani nakuja hapa, mtu mmoja ananiambia, bwana Ramadhani inakuja, usinikose maharage. Mimi sikai Mbeya, nimemwambia maharage, naambia mimi sikai Mbeya. Bora angeniambia najua unafundisha darasa kila alasiri pale, usinikose darasa. Maharage. Twendeni tukaipokee Ramadhani kwa roho zetu. Na wakina mama huko juu, unachukua nafasi hii baada ya swala, tunajua mtaondoka. Masala ya kushinda jikoni kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya vitumbua, vibibi na vitu vingine, hayo ni mapokezi ya Ramadhani ya kimwili. Mama pia una haki ya kusoma Qur'ani, mama una haki ya kuleta istighfari, mama una haki ya kusimama usiku, una kila kitu. Na waambie waume zenu, hata nikiwa mimi nikikuagizia mimi nataka vipopoo, mnajua kazi ya kipopoo inaanza alfajiri. Utafute unga ngano, ukande, uanike kidogo, ukatekate, utie mafuta, masaa 12 unanishughulikia mimi. Mwambie mume wangu nataka kusoma Qur'ani. Ule ule muogo tu kwa tunakula jana tutakula leo. Twendeni tukaipokee Ramadhani hivi. Na nyinyi mabwana mnaopenda kula misotojo, ni wake zenu ule ule ugali wetu tutakula. Ramadhani ni kwa ajili ya roho zetu. Twendeni tukaipokee Ramadhani kwa roho. Miili ishakula sana, ishalala sana, ishakunywa sana, ishapumzika vya kutosha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani Kwa imani ya kujua hichi kitu kamemwaminishia Allah, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, natija yake ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Twendeni tukatafute maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walianza Ramadhani kikawaida, kadiri inavyokwenda mbele Ramadhani basi wanaongeza kasi mpaka ikifika kumi la mwisho. Hadithi zinasema Mtume alikuwa inapofika kumi la mwisho yashuddu miizara, anavaa mkwiji kwa ajili ya Ramadhani. Na nendeni mkaangalie mnachokiweza kwa kufanya ndani ya Ramadhani, na wala msigombanie ibada kwa idadi yake na hesabu yake. Nenda kakifanya unachokiona hichi kitakufaa. Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim. Allahumma warda an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Sayyidina Umar al-Faruq wa Sayyidina Uthman ibn Affan wa Sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.